Kenya is a Christian nation. Yale madhabahu tumeinua hayaruhusu watu wakaweza kuweka manajis katika taifa letu. Tunaamini ya kwamba hata devil worship wataenda chini katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Maana vita vyetu sio vya damu na mwili, bali ni vita vya kiroho vya kuvunja ngome. Tunavunja ngome, tunaangusha ngome, tunateketeza ngome, tunaangusha utawala katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Fungua sauti yako, mwambie Bwana ni asante, maana ametupigania vita, amenena kupitia majaji, amenena kinyume na maadui wa Mungu katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Tunakuamini ya kwamba ni wewe, tunaamini ya kwamba ni wewe umetenda, tunaamini ya kwamba ni wewe umesimama, tunaamini ya kwamba ni wewe umetupigania. Wale ambao walijiandaa na wakakaa katika koti wakainua bendera zao, lakini Mungu, bendera yako inatawala, ya kwamba taifa la Kenya ni taifa litakao kuona katika. Tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema Kenya belongs to Jesus. Every territory belongs to Jesus. Kenya ni yako Bwana, tuna jina lako liabudu, jina lako liheshimike katika jina la Yesu, maana wewe ni mtawala, wewe ni muweza, jina lako ni jema, tunakupenda Bwana. Asante maana Kenya haitawahi halalisha ushoga. Tunaomba ukainua watu wa kuomba Bwana, majeshi ya maombi, majeshi ya maombi, majeshi ya watakatifu watakao kuita usiku na mchana, watakao kusikia sauti yako hata wakati wamelala, watasimama imara Bwana. Kila mmoja kwa yako ukaite jina la Bwana, ukamwambie utakalosema, nitafunga biashara yangu nikatafute uso wa Bwana, nikatafute uso wa sema ya kwamba whoever shall call upon the name of the Lord shall be saved, shall be saved, shall be saved, shall be saved. Kila upanga uliowekwa kinyume na kanisa, kinyume na watu wa Mungu, tunatangaza utafanya kazi. Every weapon fashioned against us shall not prosper. Na wakati shetani hatainua kiwango, naye Roho Mtakatifu, tunaamini katika kiwango kipya wiki hii katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kanisa sema amina. Sema amina, sema amina. Sema amina. Patia Bwana sadaka ya makofi. Patia Bwana sadaka ya makofi. Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kanisa iseme amen. Hallelujah. You can sit down. You can sit down. Kila upanga ulioinuliwa kinyume na maisha yako, kila upanga ulioinuliwa kinyume na destiny yako, tunatangaza ya kwamba aidha uangushwe ama wauane wao wenyewe, maana Mungu wetu ni Mungu wa vita na Mungu wetu ni Mungu ambaye hashindwi. Ninaamini ya kwamba miaka mingi kama Wakristo tumekuwa tukisema ya kwamba tumesamehe maadui na hatungetaka wapatwe na shida, lakini maandiko yanasema vizuri sana ya kwamba tunafaa tuelewe kile ambacho yameandika. In Jeremiah chapter number 48 verse number 10, the Bible says, cursed be the one who is negligent in doing the work of the Lord. Ama alaanike ambaye atakataa kufanya kazi ya Bwana. Na pale chini nasema ya kwamba alaanike atakayekataa upanga wake kumwaga damu. Ninatangaza siku ya leo, ni lazima jeshi likainuke na liseme ya kwamba alaanike atakayekataza upanga wake kumwaga damu. Ninaamini maadui wameinuka, ninaamini laana zimeinuliwa, ninaamini maagano yamekuwa mengi, lakini wiki hii Mungu ameniambia alaanike upanga wake kumwaga damu. Ninaamini tunaingia katika vita, na ile vita ambayo ni na wale ambao mtashinda mtaweza kumuona Bwana. Ninasema asubuhi ya leo kuna kizazi Mungu anainua, maana kuna hata neno la Bwana, lakini kitakachopigana vita. Kama uko pale, inua mkono wako juu na useme sitazuia upanga wangu kumwaga damu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mapepo yote ya kwenu ni lazima yajue ya kwamba halaanike anayekataza upanga wake kumwaga damu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Maana upanga ni neno la Bwana, na lazima tukaweze kutenda kile ambacho tumeitiwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya.
Inua mikono yako juu, mwambie Bwana nakungoja, mwambie Bwana niwezeshe, mwambie Bwana tunakuwa, mwambie Bwana nipiganie katika mwana wa Mungu aliye hai. We give you glory, Lord. We honor you, Jesus. Hallelujah. Leo nataka kuongea kuhusu historia ama sauti ya historia, maana hiyo ndio ambayo watu wengi sana wamekuwa wakipitia. Mimi nimekuwa nikipitia, wewe umekuwa ukipitia, watu wenu wamekuwa wakipitia. Na watu wakishaanza kukua judged na historia, kuna mahali ambapo hawawezi kufika. Maana watu wakikujudge na historia huwa wanakuwekea limit, wanatuma mapepo inaitangwa limitation spirit ama territorial devils, territorial demons zile ambazo huwa asiruhusu mtu avuke mahali fulani. Kuna watu ambao wanakaa katika territory, wanasema ya kwamba fulani hafai kupita hapa, lakini siku ya leo najua ya kwamba wale walioweka mipaka katika maisha yako, wale walioweka historia ukaweza kuwa judge na historia, I believe today kuna mafuta mapya yatakayoweza kuingia kinyume na mapping, yatakayoweza kuingia kinyume na map za kiroho, mahali ambapo uliwekewa territorial demons na monitoring spirit. Natangaza kutoka siku ya leo, you shall reign over your enemies katika jina la Yesu mwana wa Mungu. You shall reign over your enemies katika biashara yako, uta reign over your enemies katika jamii yako, uta reign mahali ambapo ulichekwa, watu wakasema ni loan umechukua. Ninasema pale pale katika ulimwengu wa kiroho kuna vile ambavyo malaika ataja na ataingia katika mapping ya kiroho na atafuta kile kiliandikwa na wazee, atafuta kile kiliandikwa na wahenga na wakunga wale ambao nimetangaza kuna kizazi kinazaliwa upya, kuna watu ile mauti ya historia itakuwa kuu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. We give you glory, Jesus. We honor you, Lord. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Kama wewe unatii, naamini ya kwamba utaweza kula mema ya nchi katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mungu ameniambia kuna watu ambao hatawapea nguvu mpya na watapaa na mabawa kama tai. Kuna mahali ambapo haungefika juu, lakini wakati wako wa kupaa umefika, wakati wako wa kutawala umefika, wakati wako wa kunena mambo na yafika. Maana Mungu ameniambia ya kwamba enough is enough. Kuanzia wiki hii sasa kuna mambo yatazaliwa, kuna watu watazaliwa, kuna kizazi kitazaliwa. Pokea hiyo neema leo, pokea hiyo neema leo, pokea hiyo neema leo, pokea jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. I thank you, Holy Spirit. I thank you, Holy Spirit of God. I thank you, Holy Spirit of God. Hallelujah. Katika mambo ya historia ni lazima uelewe mambo kadhaa, ya kwamba mafuta ni lazima yatumike ili historia ikavunjike. Whoever receives a prophet, because he is a prophet, he receives the prophet's reward. Hallelujah. Atakayempokea nabii kwa sababu ni nabii, atapokea kipaji cha nabii. Hallelujah. Na maanisha ya kwamba ili historia ikaweze kuvunjika, ni lazima kuwe na mtu ambaye atakutoa katika pattern za kwenu akuingize katika pattern za kiroho. Maana pattern za kwenu kuna vile ambavyo huwa zinafanya, hata ukiongea watu wanajua wewe ni Mmeru, hata ukiongea watu wanajua ni Mkamba, hata ukiongea watu wanajua kwenu ni wapi. Then ukiingia katika ulimwengu wa kiroho, unaingizwa katika system za kiroho zile ambazo haziwezi elezeka na waganga wa dunia hii na watu wa dunia hii. Maana kila unaweza tenda kifamilia sio kile unaweza tenda kiroho. Maandiko yanasema ya kwamba he is able to do exceedingly and abundantly above what we can think or imagine. Lakini katika ulimwengu wa kawaida utatengeneza daraja na utatengeneza mambo ya daraja ya kukuvukisha upande ule mwingine. Lakini ukishaingia katika ulimwengu wa kiroho, wewe mwenyewe unaingia kwa barabara ambayo haiwezi kuelezewa na mwanadamu. Mwanadamu tengeneza Daraja ili mwili wake usije ukaingia kwa maji, maana mwili wa kawaida ukiingia kwa maji unakuwa suffocated na yale maji, lakini mwili wa kiroho ukishatawala juu ya mwili wa kawaida, mambo yale ambayo ni makubwa yana ile roho ilikuwa iko juu inakuwa iko chini. Natangaza siku ya leo, Mungu anapoendelea kunena nawe, ukaangalia mahali ambapo ulikuwa chini, ili kile ambacho haungetenda ukatenda. Na nne, na tunaamini Bwana ya kwamba atatawala. Mercy Ministry iangaliwe kwa undani ili Mungu pia akaweze kuonekana. Tunaenda nyumbani tarehe 22 mwezi wa 6. Wale ambao mmejitolea kunipeleka, Mungu awabariki. You have really supported the work, na tunaamini Mungu ya kwamba ataenda kuonekana. Tunapozidi kumwamini Bwana, najua kwamba niliwaambia nataka kuwapatia anointing service kubwa na nzito, maana nataka tukimaliza hii conference niingie tena kutafuta uso wa Bwana, then nione vile ambavyo kila mmoja atampea mafuta, na naamini ya kwamba kuna kitu ambacho kinaenda kuzaliwa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila upanga ulioinuliwa kinyume na maisha yako, kila upanga ulioinuliwa kinyume na destiny yako, tunatangaza ya kwamba aidha uangushwe ama wauane wao wenyewe, maana Mungu wetu ni Mungu wa vita na Mungu wetu ni Mungu ambaye hashindwi. Ninaamini ya kwamba miaka mingi kama Wakristo tumekuwa tukisema ya kwamba tumesamehe maadui na hatungetaka wapatwe na shida, lakini maandiko yanasema vizuri sana ya kwamba tunafaa tuelewe kile ambacho yameandika. In Jeremiah chapter number 48 verse number 10, the Bible says, "Cursed be the one who is negligent in doing the work of the Lord." Ama alaanike ambaye atakataa kufanya kazi ya Bwana. Na pale chini nasema ya kwamba alaanike atakayekataa upanga wake kumwaga damu. Ninatangaza siku ya leo, ni lazima jeshi likainuke na liseme ya kwamba alaanike atakayekataza upanga wake kumwaga damu. Ninaamini maadui wameinuka, ninaamini laana zimeinuliwa, ninaamini maagano yamekuwa mengi, lakini wiki hii Mungu ameniambia alaanike upanga wake kumwaga damu. Ninaamini tunaingia katika vita, na ile vita ambayo ni na wale ambao mtashinda mtaweza kumuona Bwana. Ninasema asubuhi ya leo kuna kizazi Mungu anainua, maana kuna hata neno la Bwana, lakini kitakachopigana vita. Kama uko pale, inua mkono wako juu na useme, sitazuia upanga wangu kumwaga damu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mapepo yote ya kwenu ni lazima yajue ya kwamba alaanike anayekataza upanga wake kumwaga damu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Maana upanga ni neno la Bwana na lazima tukaweze kutenda kile ambacho tumeitiwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Inua mikono yako juu, mwambie Bwana nakungoja, mwambie Bwana niwezeshe, mwambie Bwana tunakuwa, mwambie Bwana nipiganie katika mwana wa Mungu aliye hai. We give you glory, Lord. We honor you, Jesus. Hallelujah. Leo nataka kuongea kuhusu historia ama sauti ya historia, maana hiyo ndio ambayo watu wengi sana wamekuwa wakipitia. Mimi nimekuwa nikipitia, wewe umekuwa ukipitia, watu wenu wamekuwa wakipitia. Na watu wakishaanza kukua judged na historia, kuna mahali ambapo hawawezi kufika. Maana watu wakikujudge na historia huwa wanakuwekea limit, wanatuma mapepo inaitangwa limitation spirit ama territorial devils, territorial demons zile ambazo huwa asiruhusu mtu avuke mahali fulani. Kuna watu ambao wanakaa katika territory, wanasema ya kwamba fulani hafai kupita hapa, lakini siku ya leo najua ya kwamba wale walioweka mipaka katika maisha yako, wale walioweka historia ukaweza kuwa judge na historia, I believe today kuna mafuta mapya yatakayoweza kuingia kinyume na mapping, yatakayoweza kuingia kinyume na map za kiroho, mahali ambapo uliwekewa territorial demons na monitoring spirit. Natangaza kutoka siku ya leo, you shall reign over your enemies katika jina la Yesu mwana wa Mungu. You shall reign over your enemies katika biashara yako, uta reign over your enemies katika jamii yako, uta reign mahali ambapo ulichekwa, watu wakasema ni loan umechukua. Ninasema pale pale katika ulimwengu.
Atafuta kile kiliandikwa na wahenga na wakunga wale ambao ninatangaza, kuna kizazi kinazaliwa upya, kuna watu ile mauti ya historia itakuwa kuu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. We give you glory, Jesus. We honor you, Lord. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Kama wewe unatii, naamini ya kwamba utaweza kula mema ya nchi katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu ameniambia kuna watu ambao hatawapea nguvu mpya na watapaa na mabawa kama tai. Kuna mahali ambapo haungefika juu, lakini wakati wako wa kupaa umefika, wakati wako wa kutawala umefika, wakati wako wa kunena mambo yanafika. Maana Mungu ameniambia ya kwamba enough is enough. Kuanzia wiki hii sasa, kuna mambo yatazaliwa, kuna watu watazaliwa, kuna kizazi kitazaliwa. Pokea hiyo neema leo, pokea hiyo neema leo, pokea hiyo neema leo, pokea jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. I thank you, Holy Spirit. I thank you, Holy Spirit of God. I thank you, Holy Spirit of God. Hallelujah. Katika mambo ya historia ni lazima uelewe mambo kadhaa, ya kwamba mafuta ni lazima yatumike ili historia ikavunjike. Whoever receives a prophet, because he is a prophet, he receives the prophet's reward. Hallelujah. Atakayempokea nabii kwa sababu ni nabii, atapokea kipaji cha nabii. Hallelujah. Na maanisha ya kwamba ili historia ikaweze kuvunjika, ni lazima kuwe na mtu ambaye atakutoa katika pattern za kwenu akuingize katika pattern za kiroho. Maana pattern za kwenu kuna vile ambavyo huwa zinafanya, hata ukiongea watu wanajua wewe ni Mmeru, hata ukiongea watu wanajua ni Mkamba, hata ukiongea watu wanajua kwenu ni wapi. Then ukiingia katika ulimwengu wa kiroho, unaingizwa katika system za kiroho zile ambazo haziwezi elezeka na waganga wa dunia hii na watu wa dunia hii. Maana kila unaweza tenda kifamilia sio kile unaweza tenda kiroho. Maandiko yanasema ya kwamba he is able to do exceedingly and abundantly above what we can think or imagine. Lakini katika ulimwengu wa kawaida utatengeneza daraja na utatengeneza mambo ya daraja ya kukuvukisha upande ule mwingine. Lakini ukishaingia katika ulimwengu wa kiroho, wewe mwenyewe unaingia kwa barabara ambayo haiwezi kuelezewa na mwanadamu. Mwanadamu tengeneza daraja ili mwili wake usije ukaingia kwa maji, maana mwili wa kawaida ukiingia kwa maji unakuwa suffocated na yale maji. Lakini mwili wa kiroho ukishatawala juu ya mwili wa kawaida, mambo yale ambayo ni makubwa yana ile roho ilikuwa iko juu inakuwa iko chini. Natangaza siku ya leo, Mungu anapoendelea kunena nawe, ukaangalie mahali ambapo ulikuwa chini, ili kile ambacho haungetenda ukatenda. Mwana wa Mungu aliye hai, inua mkono juu, sema leo ninatangaza neema ya, ninatangaza nguvu za Bwana katika mwana wa Mungu aliye hai. Sema leo ninatangaza ya kwamba na kila goti litapigwa. What a mighty God we serve. Historia ikivunjika, kunafaa kuwa na mtu. Kunafaa kuwa na mtu. God to deliver somebody, he uses somebody. Hello. For God to deliver a country, a land, a people, and a person, anatumaga mtu. So usiombe ya kwamba Mungu akuje na asitumane. Wacha mtu aweze kutuma mtu. Maana mtu akitumwa na Mungu atakushika mkono mahali ambapo ndugu yako hawezi kukushika mkono. Ndugu yako ako limited. Lakini kuna mtu Mungu command mahali, anamwambia sababu ya mataifa, shika mtu fulani umuingize mahali fulani. Historia inaanza kuvunjika katika ulimwengu wa kiroho. Wanawake wangehubiri wala wangeongea mambo ya Mungu, maana ya sheria na historia ya kule kwa Wayahudi. Lakini wakati mwana wa Adamu aliingia, Alivunja hayo yote na akaweza kufanya sisi wana wa Mungu sote. We are no longer daughters of Zion, we are now sons of God. Hallelujah. They are no longer daughters of Zion, they are now sons of God. Maandiko yanasema ya kwamba he came to his own, but they rejected him. But them that believed in him, to them he gave power to be called sons of God. Hatu wa Kristo, maana Yesu alikufa tu. Tuliitwa wa Kristo maana tumepewa nguvu ya wana wa Baba yetu. Hallelujah. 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 Romans 12 chapter verse number 2. Maandiko yanasema ya kwamba do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you'll be able to discern what is good, pleasing and perfect will of God. Msitembee katika system ama patterns za ulimwengu, lakini mkaweza kutembea, mkaweza kubadilishwa na kuwa na kupatiwa fikra mpya, alafu tutaweza kujua yaliyo mema, ya kupendeza na yaliyo na mapenzi ya Mungu. Hallelujah. We have all been delivered from the power of history and are now kings and priests. Hallelujah. Let me tell you something. Anointing. Sema anointing. Sema anointing. There are three kinds or types. Let me say types of anointing. No, let me say there are three levels of anointing. For any Christian to be a real Christian and to walk in the reality of Christianity, lazima ukaelewe the three levels of anointing. The three levels of anointing. Viwango vitatu vya mafuta. Maana mafuta ndio yako na uwezo wa kufanya mambo yakatembee kwa haraka na bila manunguniko. Gari ikikosa mafuta hutembea polepole ikiwa na manunguniko. Mafuta ukiangalia upande mwingine yanaitwa grace ama anointing. Na katika ulimwengu wa kawaida yanakuwa referred kupitia mti ambao unaitwa mzaituni ama the olive tree. Mbegu zake ziko na mafuta ambayo yaliweza kutoa mtu katika kichaka, yanamuingiza katika ulingo wa kifalme. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So the three levels of anointing are this way. Moja inaitwa the leper's anointing. The leper's anointing. Leper's anointing ama mafuta ya wale wenye ukoma. Hiyo ni mafuta ambayo ilikuwa inatumika kuvunja laana wakati wa Wayahudi wa kitambo. Maana katika wakati wa Wayahudi ukoma ulikuwa ni laana na haungeruhusu mtu akae katika upande ule ambao watu wanakaa. Hangekaa katika hema na hangeingia katika hekalu. Kwa hivyo alikuwa anaishi maisha ambayo ni ya kutupwa kule nje, kama wale wenye ukoma wane waliokuwa wametupwa nje ya kambi, wasije wakapatia wale watu wengine laana. Hivyo basi mafuta ya ukoma hayo ndiyo mafuta ambayo tunaona katika ulimwengu wa sasa yako na uwezo wa kututoa katika the abomination of sin na kutuingisha katika the kingdom of righteousness. The first level of anointing, the leper's anointing, ile ambayo imetuwezesha kutokuwa Gentiles anymore, tukaitwa wana wa Mungu. Hallelujah. Tulikuwa tunakaa nje ya kambi sababu ya dhambi, tumeshaingia katika ndani ya kambi na katika ndani ya hekalu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Inua mikono yako juu, sema leo ninashukuru Bwana maana ya mafuta Yaliyovunja ukoma wote. Haleluya! Sasa unakuta ya kwamba watu hawaelewi salvation ni gani. Hiyo ndio imetutoa kama watu wa kawaida na imetuingiza katika ulingo mwingine ambapo ukoma na laana za dhambi zimevunjika. Ndiposa tukaitwa the righteousness of God. Hallelujah. Hallelujah. We have been cleansed by the blood of Jesus. So the blood of Jesus ilikuwa ni first level ambayo ina usher the grace ambayo imetutoa katika dhambi na kutuingiza katika patakatifu pa Bwana, na pale patakatifu pa Bwana hapawezi kuingiwa na watu ambao sio watakatifu. Kwa hivyo ukoma umevunjika. Inua sauti yako na useme ukoma umevunjika. Hallelujah. Hallelujah. The second level of anointing is called the priestly anointing, ama mafuta ya kikuhani. Mbeleni hatungekuwa makuhani kama sisi sio the Levites. Hatungeweza kutembea katika hekalu kama hii. Hapa palikuwa panaingiwa na wale watu ambao ni makuhani peke yake. Hayo mafuta yalikuwa yanakuwa ya kwamba kuhani hawezi kuwa na ukoma. Kwa hivyo ni another level, ni another level ya grace, ni another level ya mafuta. Hauwezi kuwa ya kwamba wewe ni kuhani na uko na ukoma, maana ukoma ni laana inayoletwa na dhambi. Ndiposa unakuta waliopatwa na ukoma hawangekaa na watu, maana ni dhambi ambayo inawafuata mpaka watakaswe, ili wakishatakaswa waweze kuwa ya kwamba wao ni watakatifu, na wakishakuwa watakatifu wako na uwezo wa kurejelea wale watu wengine. Hallelujah. Hallelujah. Then the priests, makuhani, watu ambao wanaweza kuongea na Mungu. They can now cry Abba Father. Yesu akavunja mambo mengi sana na akavunja mpaka mambo ya kihekalu, ili wewe mwenyewe ukaweze kuwa katika ulingo wa kikuhani. Hallelujah. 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 What a mighty God we serve. What a caring God we serve. Mtu kama mimi nilikuwa the Gentile. Mtu kama mimi nilikuwa mmoja ambaye si Myahudi. Ningewezaje mimi kukosa kuabudu miungu ya babu zangu? Ningewezaje kukosa kwenda kwa waganga na wale ambao walitibu watu kupitia nguvu za wahenga wa kale, ama walikuwa waitwa wangwana wa kale? Lakini kupitia damu ya Kristo akavunja the protocols na systems na akaniingiza katika ulingo wa kikuhani. Hata wewe leo umeshaingizwa katika ulingo wa kikuhani, hivyo uko na uwezo wa kumwita Mungu mwenyewe, uko na uwezo wa kuomba saa 9 ya usiku, uko na uwezo wa kuinuka na ukemee mapepo, uko na uwezo wa kutakasine, maana umeshatakaswa. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo ingine ni the anointing inayoitwa kingly anointing. Sema kingly anointing. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ama mafuta ya kifalme. Sema mafuta ya kifalme. Inua mkono wako juu, sema leo nitaelewa na yale mambo yako na uwezo wa kuvunja historia. Sema leo sitakuwa kama watu wetu. And I declare kutoka leo naingia katika another level of anointing katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko yanasema ya kwamba in 1 Peter chapter number 2 verse number 9, but now you are a chosen people, a royal priesthood. Hallelujah. A royal priesthood, yani kuhani la kifalme. Oh, hallelujah. You are now a royal priesthood and a holy nation, a people for God's own possession, a I wish kunaweza kuwa na mtu hapa anayeelewa uzito wa maandiko haya, anayeelewa kile ambacho Petero alinena tukaweze kupata ufunuo. Anasema ya kwamba sisi sasa tumeshafanyika a holy nation, a royal priesthood, kuhani la kifalme. Tumeshatoka katika level ya leprosy, tumeshaingia katika level ya priestly, tumeshapanda juu. Sisi tunavaa kutembea katika the kingly mantle, ile ambayo kingly mantle hiyo si ya kucheza nayo, maana mfalme haamini katika democracy, mfalme anaamini katika declaration. And I know the word of God is sure. You shall decree a thing and you shall decree a thing, it shall be established. Utaweza kunena mambo na yakamilika. Every barrenness must be broken today. Every manner of abortion must be broken today. Why? Oh, of God's own possession, we shall no longer forest. We shall decree a thing is established. Oh, hallelujah. For our territories, we shall decree a thing and it shall be established. A king, a president can negotiate for the territories because some enemies may be inside. But a kingdom shall arise and say, we are going to take back what belongs to us. So our enemies be ready to carry the dead bodies because we cannot negotiate. There is no any casting of lot. Hakuna kupiga kura, ni kuchukua kile ambacho ni machinery na kuingia kufyeka. Kuna tofauti ya priestly anointing na kingly anointing. Kuna tofauti ya democracy na kuna tofauti ya kingdom. When we become kings to reign with Christ, we shall no longer negotiate with the enemy, but we shall wage war. Sijui kama mnanielewa na mimi jamani. When you become a king, you don't send emissaries to negotiate about your territory. Maana kiwango chako hakina uwezo wa kuongea sana, bali ni kusema. Na ukishasema ya kwamba Mungu aliniambia popote nitakapokanyaga hapo patakuwa ni pangu kabla jua liende chini. You decree that and you walk by faith. And when you walk by faith, you shall see the matters of faith being fulfilled through you. Hallelujah. Na maanisha hivi, ukishatembea katika imani utaona mambo ya kiroho yakishurutishwa yafanyike, maana malaika hapo watakuwa wananena sauti ya Bwana na wanatenda sauti ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Oh, we give you glory, Jesus. We give you glory, Jesus. How do we deal with this history? Voice of history ndio ambayo hutangulia watu, maana kuna mambo mara mbili unafaa uelewe. Wakati Mungu anakupigania, ni lazima ukuwe very sensitive. Anytime laana ikienda mbele yako, hauwezi faulu. Kuna tofauti ya kuendwa mbele na baraka na kufuatwa na baraka. The Bible says, and blessings shall come upon you and overtake you. Amen. Baraka zitaja na zitawapita. Na zikishawapita inamaanisha kwamba in every way you go and you commit your ways unto God, blessings shall be your portion. Bwana apewe sifa. Namaanisha hivi, ukishapitwa na baraka siende mbele, ukirauka asubuhi, unaamka, unakuta ya kwamba you shall be pursuing your blessing. Ndiposa unakuta wakati Esau alienda kuwinda, alichelewa, maana hakuwa na baraka, anga yake haikuwa na baraka. Ameambiwa niletee, lakini yule ambaye amemwambia mletee Anangojea pale, lakini Esau hana baraka mbele zake, hakuwa nazo. Ndiposa anawinda, anawinda, anawinda. Naye Yakobo pamoja na kuwa jina lake ni chafu, alikuwa ni mtu wa baraka. Kwa hivyo anaenda hapa na anajichanganya vizuri na anapatia baba yake, naye baba yake anatamka baraka. Haleluya, haleluya. Na Mungu akishabariki, akishaachilia ni basi, ni kwisha, hakuna kitu kingine. Sasa risasi kishatoka, hawezi sema ya kwamba we haikuwa ya huyo, rudisha. Hapana, ishaachiliwa, ishatoka. Aidha ni laana ama ni baraka. So ndiposa unakuta ya kwamba wakati Yoshua walitengeneza Yeriko, walivunja Yeriko, alisema alaaniwe atakayeweka msingi apoteze mtoto wake wa kwanza, na alaaniwe atakayeweka malango apoteze mtoto wake wa mwisho. Na ilifanyika namna hiyo. Aliyeweka msingi akapoteza mtoto, na aliyeweka malango akapoteza mtoto. Maana ukishaachilia maneno yanakaa katika anga yakingojea kutimizwa. Hata ukiachilia neno la Mungu, ukiliachilia hivi, huwa linakaa katika anga likingojea mvua na likingojea wakati timilifu, wakati wa kutimiza. Wakati ukifika, kama ni kwa mtoto linakamata pale, kama ni kwa mtu wa kwenu linakamata pale. Hivyo ndivyo watu wekwa alama za kiroho. Unakuta mtu hata akienda wapi, kuna mkosi wa kwao unafuatana na yeye, maana amewekwa mark katika ulimwengu wa kiroho, na hiyo mark itafuatana na yeye. Akifanya kile ambacho kiliunganishwa nayo, ndiposa mambo yanaanza kugeuka. May there be peace in your life in the name of Jesus Christ, Son of God. And may every history that does not glorify God be broken today in the name of Jesus Christ, Son of God. And I pray that this week your people shall no longer suffer in their lives, but you shall be their deliverer in the name of Jesus. How do we kill this? How do we deal with the voice of history? Tunaweza kufanyaje nayo ili iweze kuondoka? Be a man of prayer. Kuwa mtu wa maombi. Kama wewe hujui siri huwa imejificha kwa maombi, ni kwamba maombi yako yanaweza kosa kuwa na nguvu, lakini Mungu ambaye hujibu maombi ni Mungu ambaye ako na nguvu. Nasema hivi, unaweza kosa kuomba maombi yako na nguvu, lakini ambaye hujibu maombi yeye ni mtawala wa anga zote. Kwa hivyo akijibu, anajibu ikiwa final. Akipigana, anapigana ikiwa final. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Be a man of prayer of faith. Maana faith ndio iko na uwezo wa kuonesha mambo mengi yaliyojificha katika ulimwengu wa kiroho, yaliyojificha katika ulimwengu wa kawaida. Unaweza kuta kuna miti pale kwenu, mmeikuta pale hiyo miti, hapo ndipo watu walikuwa na sacrifice kwa miungu ya kwenu. Ndiposa unakuta ya kwamba ukiwa Nairobi uko na amani, ukiingia kwenu unapatwa na magonjwa, ukiingia kwenu unapatwa na mikosi na visirani. Ukiingiza gari lako kwenu ikanyange mahali fulani, unakuta hapo mnaanza kusana mpaka na wazazi, maana kuna maneno yako pale ambayo yananena mambo fulani. And today I declare, popote ambapo kuna mambo ya kifalme yanayotawala kinyume na kwenu, yanavunjika leo katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna watu wakiwa Nairobi wako na amani, lakini mkienda kule kwenu, mpitie kijiji fulani, unakuta ya kwamba hapo ndipo mambo yanaanza. Maana babu yako na babu zao hawakuwa wanasikizana, na wakasema ya kwamba mambo fulani, na wakatoa sadaka mahali hupo. Lakini siku hii ya leo nakwambia ya kwamba there is no now any condemnation to them that are in Christ Jesus. We shall take every territory, no inch shall be left. Hakuna hata kidogo kitaachwa katika maadui. Hallelujah. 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 Maandiko yanasema ya kwamba First Chronicles chapter number 4 Now Jabez was honorable than his brothers. His mother had named him Jabez, saying, because I bore him in pain. And Jabez called out to the God of Israel, if only you would bless me, enlarge my territory, may your hand be with me and keep me from harm. Hallelujah. So that I'll be free from pain. And God granted the request of Jabez. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Jabez alizaliwa na mama yake. Unajua hivyo nawaambia ya kwamba kuna vitu mnafanyanga mpaka Roho wa Mungu anakosa kuelewa tena. Umekuwa ukiomba Mungu, naomba unipatie baraka, unipatie mtoto, unipatie visa. Na wakati visa imekuja hata huwezi niambia. Tuliomba na wewe tukiamini Mungu sababu ya visa. Lakini wakati visa imeingia ama mtoto amezaliwa, unaanza kupigia watu wa kwenu nyumbani. Wanakutwa kwa shamba, umesikia mtoto wangu amezaa. Roho zinaanza kuachiliwa hapo hapo. Maana sio kila mtu anakuchekea. Meno yanacheka lakini moyo unakuua. Nasema meno yao yanacheka lakini moyo wao unakuua. Kuna watu wako mahali wakisema ya kwamba mimi ningeomba huyo mtu atakienda hiyo gari yake imuue. Kuna mahali ukienda kuweka gari lako utakuta imetolewa pumzi. Kuna mahali ukienda kuweka gari lako utakuta haina side mirror. That means kuna mtu moyo wake uko kinyume na baraka zako. Hello. Bwana asifiwe. Hata kwa kiti chako cha ofisi kuwa unakiombea asubuhi na jioni, na unanena maneno na unakanusha maneno. Nikiwapatia mafuta unapaka mafuta, unasema Mungu ambaye tunaabudu katika madhabahu na mtumishi wako Bwana, naomba unipiganie kila vita. Maana sio kila mtu kwa hiyo kazi mnafanya anakuombea mema. Kila mtu angetaka kuwa katika cheo cha juu, na watu wote hawezi kalia cheo cha juu. Ni lazima kuwe na mfalme ambaye atakuwa na wale ambao wanafuata mpaka tufike kwa watchman. Kwa hivyo watu wote hawezi kuwa vile, lakini kila mmoja anataka kujipendekeza kule juu ili akaweze kutawala. But listen to me, aliyeteuliwa na Bwana hataweza kuondolewa katika kiti chake cha mamlaka. Nasema wewe uliyeteuliwa na Bwana hautaondolewa katika kiti chako cha mamlaka. Nasema wewe uliyeteuliwa na Bwana, atakayejaribu kukuondoa, wacha upanga wa Bwana ukapigana na yeye katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kuna watu ambao wakikuangalia wanasema I am better than you, lakini wacha nikwambie, no matter how you are, hata kama hauna sura, kile najua ni kwamba mafuta ya Bwana nayoachilia leo yakitenda kinyume na maadui, kutakuwa na kilio katika kambi yao na kutakuwa na kicheko katika kambi ya wana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Jabez alizaliwa, mama yake akasikia uchungu sana mpaka akamwita Machungu. Alipomwita Machungu, hilo jina likaanza kwenda naye, maana jina lako linabeba anga yako. Jina lako linabeba anga yako. Jina lako linatembea na wewe. Jina lako huwa linanena vile ambavyo ulivyo. Ndivyo unasikia kwamba mtu akisema ya kwamba nimetumwa na mtu fulani, milango inaanza kufunguliwa. Na mwingine akisema nimetumwa na mtu fulani, anasema kwamba hatumjui. Maana kila mtu akona territory zake. Jina la Bwana lipewe sifa. Jabez mwenyewe alizaliwa na mama yake, na mama yake innocently probably akamwita Uchungu. Hilo jina likaanza kutawala, maana aliyemuita ako na authority. Haleluya! Aliyemuita lile jina ako na authority. Kitu cha pili, ako na damu yake, ameunganishwa naye kupitia damu. Kwa hivyo akinena, ananena mambo ambayo mapepo huwa yanainuka, yanasema ya kwamba mama yake amekuwa akisema ni mchungu, ni machungu. Kwa hivyo sisi tunafaa tutende vile ambavyo anaulizwa naye uhusiano wa mama yake na yeye ni gani. Anasema ya kwamba kitu cha kwanza ni mtu ambaye ni mzazi.
Cha pili, ako na maagano ya damu yake. Kwa hivyo ni lazima tufanye kulingana na haki. But today I declare, whatever hidden secret in your life, I declare today, let the power of God come over and sweep over in the name of Jesus Christ, Son of God. Yale majina ambayo mliitwa na mama zenu, yale majina mlitumaniwa na nyanya zenu, yale majina na matamshi yaliyowekwa na babu zenu wakati ambapo mlizaliwa, yameleta historia za kwenu. I declare today, let the power of God come down. Let the power of God come down. Let the power of God come down. Let there be a revolution kinyume na maagano yote katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hallelujah. Jambo la pili, be under authority. Hiyo ni First Chronicles chapter number 4 verse 9 and 10. And Jabez called out to the God of Israel, if only you would bless me. Bwana niwezeshe. Ninapotoka katika ibada ya leo, I commit my life unto you. I commit everything unto you. Mfalme wa amani, naombea maisha yangu. Naombea maisha yangu. Naombea maisha yangu. Naombea watoto wangu. Hakuna historia kinyume na maisha yao itakayoweza kutenda kazi katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Sema leo, Mfalme, ninapotangaza sadaka ya maisha yangu, ninaomba ukanipiganie katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Thank you, thank you. Kila mmoja ombea maisha yako, ombea maisha yako, ombea maisha yako, ombea maisha yako katika jina la Yesu. Naombea jamii yangu, naombea watoto wangu, naombea kila kitu, naombea mali yangu, naombea utajiri wangu, naombea safari zangu, safari za miguu, safari zote zile, safari hata za meli, kila aina ya safari, hata katika anga ya kiroho. Naombea maisha yangu katika jina la Yesu. Kila mmoja ifungua sauti yako, jinene mbele za Bwana. Jinene mbele za Bwana, jinene mbele za Bwana. Jibwage mbele za Bwana, jibwage mbele za Bwana katika jina la Yesu mwana wa Mungu. I thank you, Lord. I thank you, Jesus. I thank you, Lord. I bless your name. I thank you, Jesus. I thank you. My brother and my sister can no longer remain the same. Kile ambacho kimewakamata na kivunja vunja.